Yes, asante sana mdau mkubwa wa michezo kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa YouTube amechafua hali ya hewa. Imekuwaje kwani? Ameandika na kusema kwamba katika timu 16, timu 14 zinaweza kushuka daraja. Hii siyo aina ya ligi tunayohitaji. Haiwezekani timu nyingi zigombanie kushindwa. Ligi yenye ushindani ni ile ambayo timu nyingi zinagombania ubingwa. Timu nyingi msimu huu zimekuwa dhaifu. Tupo raundi ya 22, lakini ni timu tatu tu zimefikisha pointi 30 msimu uliopita hadi kufika raundi ya 22, japo timu zilikuwa nyingi, lakini timu 7 zilikuwa na pointi zaidi ya 30. Hii ni hatari kwa sababu bingwa anaweza kupatikana kwa kufunga wadhaifu wengi. Najua utauliza kwa nini na wewe usiwafunge hao dhaifu wengi ili uwe bingwa? Ukweli ni kwamba katika hizo mechi zetu dhidi ya timu dhaifu nasi tulifanya udhaifu. Tulifanya udhaifu. Ndicho ambacho amekiandika kupitia page yake ya Instagram. Lakini wakati huo sasa kikawaka. Kwa nini nasema kikawaka? Haji Sunday Manara amemuibukia juu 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 sana na kusema mengi kuhusu huo mjadala. Yeye akaposti picha ikionyesha msimamo wa ligi kuu na kusema kwamba Haji Manara, kusema ligi ni dhaifu ni kuwakosea heshima wachezaji wote wanaocheza ligi kuu. Ni utovu wa adabu hata kwa viongozi wote wanaoongoza timu za ligi kuu, wakiwemo viongozi wa timu yako waliokupa ajira na kukulipa mshahara kwa hela hizi hizi za ligi dhaifu, tena na mkopo wa Starlet ya Kitoi juu umepata. Ni dharau kwa wadhamini wetu wa ligi hususan NBC na Azam kusema ligi hii ni dhaifu. Tafsiri yake wamefanya investment ya hovyo isiyo na tija kwao. Noti za bilioni 500 za Azam TV tukizipanga barabarani zinafika kwenu na Chingwende kwenda na kurudi mara 10. Lakini pia ni kejeli kwa TFF, bodi ya ligi, kusimamia ligi inayoitwa dhaifu, na pia ni ukosefu wa malezi bora hata kwa serikali yetu kuruhusu ligi dhaifu kuchezwa nchini. Ni matusi hata kwa washabiki wetu wanaohudhuria viwanjani kuangalia ligi dhaifu, wakiwemo washabiki wa klabu yenu ambao huwa unawaita uwanjani kwa spika za kuuzia sumu za panya na mende. Ni kuwafanya wapuuzi waandishi na wachambuzi wanaoripoti na kujadili kutwa kucha ligi hii tunayosema ni eti dhaifu. Ni dhambi kubwa kuwadharau watu hawa walioitangaza ligi mashuhuri Afrika kwa sasa. By the way, Makolo nao wanaweza kushuka daraja iwapo wakiendelea kudondosha points. Wanaoburuza mkia Coastal Union wana uwezo wa kufikisha points 48 ambazo nyie wauza sumu hamna kwa sasa. Kiufupi, nyie na akina Coast wote mnapigania kushuka daraja. Tengenezeni timu, acheni longolongo. Kivuli cha ukubwa wenu wa uongo kwishnei. Mkija katika uhalisia ndio hivyo sasa. Mmeachwa points 13. Kiufupi, mikia wana timu mbili, moja ya 442 na nyingine ile ni ile original. Ligi yetu sio dhaifu, ila Makolo timu lenu ni bovu, na huko kafu ushindi wenu ni wa michongo. Uzuri hapa Bongo hamna timu naweza kuwawekea mafamba yenu, mtawapata hao hao Orlando na Berkane, na Mungo na Polisi watakubali wapi? Mwanaume mzima unatoka hadharani huku unabana pua unasema ligi hii dhaifu. Ngendeles, mwaka jana haikuwa dhaifu kwa kuwa Makolo mlikuwa bingwa, sio? Ugeni mkubwa katika football yetu mnatuletea Makolo, watu wasio na heshima kwa soka yetu, watu waliotoka Kinyamvule kuja kusemea football. Shame on you. Na ukirudia tena tutakwamba Mambata Gast. Ndicho ambacho amekiandika wakuitwa Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba Sports Club misimu iliyopita, na ambaye yeye aliamua kuhamia Kwa wananchi. Hicho ndicho ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hali ya hewa sopoa, unazungumziaje hili jambo wewe kama mdau mkubwa kabisa wa soka nchini? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu, ili haya na mengine mengi sana uendelee kuyapata hapa. Asante na karibu.